Washtakiwa 9 wa mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novath aliyeuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake kisha mwili wake kutelekezwa kwenye karavati katika kata ya Kamachumu wilaya Muleba mkoani Kagera wamefikishwa tena leo katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba. Kesi hiyo namba 17740 ya mwaka 2024 inawakabili washtakiwa hao 9 wa mauaji ya mtoto Albino Novath Asimwe imesomwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Elipokea Yona na washtakiwa kusomewa shtaka moja la kuua kwa kukusudia. Mwendesha mashtaka wa serikali Erick Mabagala mbele ya hakimu mkazi Yona amesema kuwa waliwasilisha maombi ya hoja 6 katika mahakama kuu ya kanda ya Kagera na hoja hizo zilikubaliwa na mahakama hiyo. Maombi hayo yaliyowasilishwa mahakama kuu ni kama ifuatavyo: majina pamoja na anwani zilizopo kwenye maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka hazitowekwa wazi wakati wa usikilizwaji na wakati wa mwenendo kabithi. 2. Taarifa au nyaraka zenye taarifa zote za mashahidi, majina na anwani za makazi hazitasambazwa kwa umma. 3. Maelezo au nyaraka zote zinazoonyesha anwani za mashahidi au ndugu zao hazitatolewa kwa umma. Namba 4. Kesi itasikilizwa kwa uficho wakati ushahidi utakapokuwa unatolewa. 5. Vinasa sauti wakati wa usikilizaji wa kesi havitaruhusiwa wakati wa usikilizaji wa kesi. 6. Wakati wa mwenendo kukabidhi taarifa za anwani hazitaruhusiwa kutolewa. Kwa upande wa utetezi wa mshtakiwa namba 1 wa kesi hiyo Elpidius Rwegoshora ukiongozwa na wakili Mathias Rwenyemamu umesema wanakubaliana na hoja zilizowasilishwa mbele ya mahakama kuu kanda ya Kagera. Baadhi ya washtakiwa wa kesi hiyo akiwemo mshtakiwa namba 3, namba 7 na namba 8 wakiwa wamesimama kizimbani kwa nyakati tofauti, walinyoosha mkono mbele ya hakimu Elipokea na kuhoji kuwa kwa nini wapo mahakamani na wanaendelea kusota rumande. Hata hivyo, mwendesha mashtaka wa serikali Erick Mabagala alisimama na kuwasomea tena shtaka linalowakabili huku hakimu mkazi Elipokea Yona akiwaambia watajitetea pindi kesi yao itakapoanza kusikilizwa mahakama kuu. Washtakiwa wa kesi hiyo ni pamoja na Elpidius Rwegoshora, Novat Venat, Nurdin Amada, Ramadhani Celestini, Renyagira Burukadi, Alfonsi Dastani Buchade, Faswiu Athumani, Gosbert Arkadi, Dosdel Evaristi. Washtakiwa wote 9 wamerudishwa rumande gereza la Bukoba mpaka tarehe 6 Septemba mwaka huu ambapo kesi yao itatajwa tena. Mimi ni Onesimo Sangalali, mwenzangu ni Dennis Deus. Hii ni Global TV.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.